Huwa anaukueleza anauiba.
Uhu.
We vile mimi nikikwambia pitanga mara moja moja ukitazama humo. Ile nakwambia we na we. Ah.
Baba.
Nini?
Hebu ngojea kwanza. Ah.
Nini?
Mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Ah ah. Wataka uniulize nini? Tukubaliane kwanza. Tusiulizane maswali bure bure. Ukiniuliza swali hilo na mimi nikuulize swali langu.
Haya.
Tukubaliana?
Ehe.
Haya, niuliza.
Haya. Mimi kila siku nasikia kaburi we, kaburi we, kaburi we, kaburi we. Kwani hivi kaburi hasa nini?
Kaburi shimo.
Kaburi shimo.
Aha.
Kwa hiyo wale manispaa, wale baraza la mji wale wapita waambia watu majumbani mwao wachimbe mashimo, ina maana yale makaburi?
Ehe.
Ah, ndio maana ninapita pale nankuta Zaleji kantumwa mamake ende akagetaka kwenye shimo, ina maana lile ni kaburi eh.
Sasa nzamu yangu, shauliza lako.
Ehe.
Nataka nikuulize methali kama nilivyokuambia awali.
Ehe.
Methali zangu tano tu. Unisikia?
Ehe.
Sura si?
Pua au jicho?
Sura si pua jicho.
Ehe.
Ndio jibu hilo.
Haya, hili ni jicho.
Eh.
Mimi ninavyojua sura lazima pawepo na shavu, kuwepo na jicho, pua, nyusi, sikio, paji hili la uso, mdomo, ndo mpaka ikamilike sura. Haukuwa na ili jicho tupu hili, ha sura itawepo? Au kuwa na pua tupu, sura itawepo?
Hivyo ni ujuavyo wewe. Ushataka kunitibua. La kwanza kushafeli. Hangoja nikuulize hili la pili. Na ukifeli tutagombana. Tena tutagombana. Wataka tutete tutateta. Leo nakwambia hakipikiki, hakipakuliki uko nyumbani. Maana wataka bora hata usingeniambia uniulize maswali. Uniulize hili swali hilo. Ungechikichia tu maneno ya vijana. Wewe washindwa tofautisha methali na maneno eh? Chakaleni?
Nkizee.
Chakalenkize.
Eh, chakale nkizee. Haya ba. Weye, we hapo warudi tena utoto? Mie hapa ndo mpya. We wenda uzee tena. We si wa zamani, kuna nzamie.
Aha.
Mie ndo mpya. Mimi nawe nani nchakale hapo. Weye.
Kila mbuyu.
Kila mbuyu na unene wake.
Kila mbuyu na unenewe.
Ehe.
Ndio jibu hilo.
Ehe, utakuta mbuyu mmoja huu hapa mmoja huu kule. Haya, utafanana? Haufanani. Kila mbuyu na unene wake na ukubwa wake na urefu wake na ufupi wake. Haya.
Ah. E jamaa, mimi nakwambia mie na mtihani mwaka huu. Tena nakwambia na mtihani hasa. Na zigo nina mia kichwani. Kila henda lazidi ni la nguvu. He? Wewe mtoto mbona una maneno mikali hivyo wewe? Umri huo uliokuwa nao.
Ehe.
Maneno mikali kiasi hicho ukija ukichuchuka.
Kwanza.
Ngojea kwanza. Ukija ukichuchuka itakuja kuwaje? Ikiwa hapo ulipo mineno mikali hivyo.
Ehe. Baba subiri. Kuna kitu nitaka nikuulize. Kutaja huo ukali huo, nakumbuka. Hivi ukali wa ndimu na ukali wa ngumie, upi ni mkali zaidi?
Mineno ndio mikali zaidi kuliko hiyo ndimu.
Sasa mbona wewe kila siku wagea pesa?
Nagea pesa kivipi?
Wantu wanaambia chukua shilingi 100 nenda kanunue ndimu. Handa nkinunua ndimu. Wagea pesa bure, kumbe mineno yangu mikali yafaa kutoa kwenye mchuzi.
Wewe hiyo mineno tuitie kwenye mchuzi.
Ehe, kushasema mineno yangu mikali.
Ishapa na upumbavu nakwambia. Wewe takupeleka kwa bibio. Na sijamaliza methali zangu nakwambia tano. Leo nakwambia nataka chafuana huku. Tena nataka chafuana huku. Ehe, ujipange vizuri. Mfamaji.
Aelea.
Mfamaji elea.
Ehe. Haya.
Toba.
Kilichopo ndani ya maji kama kambare au samaki akifa si aelea.
Akifa elea he.
Ehe, basi nafa maji aelea. Ehe.
Kambare elea, mfamaji elea, nani elea, ndo majibu hayo. Ndo majibu hayo.
Ehe. Ehe.
Ah! Wajua mie kuwa nasema wewe ngao una akili. Ela kila siku zikienda mbele wazidi potea, hasa wazidi potea.
Mimi akili ninazo eti.
Na haya hivyo hivyo takavyo. Lakini ufahamu wewe na methali tofauti, majibu nijibuyo. Wewe nakwambia natamani nikupeleke kwa bibio Biti Makoba Ili uendevo akupe akusimamie kwenda kwa skuli. Mimi nina imani hapa wewe hufiki skuli. Kwenda ukijificha humo njiani kila mipera. Basi nokino kininangie hizo pesa zangu mie. Eti mimi nataka ukapate elimu ngaa upate ule mwanga tuwe kwa kuonea japo kidogo.
Ina maana watu wasema hapo kwenye mwanga ulipotaja mwanga kunikumbusha. Watu wasema elimu mwanga, elimu mwanga, mwanga nchawi au mwanga yupi? Juzi kanaanguka mwanga pale. Ina maana yule ndio elimu.
Mama, nakwambia mishetani hapanda. Mishetani hasa hapanda humu kichwani kwangu. Wafananisha elimu nikwambiayo na elimu ule mwanga alokubwa jana.
Ehe.
Ka hivi wewe wagelekavo? Anti wageleka. Kila ukenda nakwambia siku zikenda mbele. We kila kunkaa kama kivuli. We mwanga maana we mwanga mimi hapa hunioni?
Nakuona.
Waniona na mimi hapa vile vile nakuona.
Ehe.
Sasa huu ndo mwanga. Ila yule alioanguka na ungo juzi ule mfisali tu ule si mwanga. Unifahamu?
Huu ndio mwanga.
Ehe.
Hapa kiingia kizaje?
Ah, kukiingia kiza tena hapo mambo mengine hayo. Ha, nataka kuuliza misali yangu ya mwisho. Mkaidi hafaidi
Mpaka apigwe.
kama wewe. Kaidi hafaidi mpaka apigwe.
Ehe. Haka hujampiga atafaidi yule? Hafaidi huyo. Mpaka umpige.
Kama weye, yani kweli hasa wazee wahenga walioane naya hapa nafika mahali pe. Mkaidi hafaidi mpaka agotwe. Sasa wewe nitaka kupigia ili uwe ukaidi wa ufaidi. Nakwambia kisirani tena hayapangavo, hayapanga nyoka hasa weza unakampatia. Hebu tuanze tu kumesirugia kitu.
Ah.